Endelea na vipindi hivi vya maonyesho ya NACTIVATE hapa Sheikh Amri Abedi Arusha. Niko kwenye banda la Open University of Tanzania. Open University kwa kweli ni moja ya vyuo ambavyo vinafanya kazi nzuri sana. Lakini kwenye banda hili la Open University mimi nimekuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huyo mnaomuona hapo anaitwa Albert Memba. Albert Memba zamani ni dokta. Albert Memba zamani alikuwa mwandishi wa habari. Kuna watu wakawa wanafikiri eti waandishi ni watu wajinga wajinga tu ambao hawajaenda sana shule. Huyu Albert yuko vizuri na ni dokta wa PhD. Albert, wasalimie watu, alafu eleze kidogo kuhusu Open University, alafu utamuintroduce Vice.
Asante sana Pasco. Pasco ni comrade kwenye hii tasnia miaka nenda rudi, tangu huko kitambo. Karibuni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama unavyojua ni chuo cha wananchi, kimetapakaa nchi nzima. Ni chuo ambacho kiko affordable. Mtu yote anaweza kusoma wakati wote. Tunatumia tehama zaidi. Kwa hivyo mimi sitasema mengi, nisije kampreempt bosi wangu. Kwa hivyo napenda kuwatambulisha kwa Profesa Eliphas Tozo Bisanda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Yeye awasalimie na katika hii dakika moja tuliopewa na Pasco aweze kueleza chuo chetu kikoje. Karibu Prof.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama mwenzangu alivyotangulia kusema ni chuo cha umma. Lakini utofauti wa Chuo Kikuu Huria na vyuo vingine ni kwamba hiki ni chuo kinachomfuata mwanafunzi badala ya mwanafunzi kufuata chuo. Kwa maana kwamba sisi tunawafuata wanafunzi hadi kwenye vituo vya mikoa na baadhi ya wilaya. Na hivi karibuni huenda tukaanza kuwafuata hata katika kila kata. Kwa maana kwamba elimu yetu sio lazima mtu akae darasani kusoma. Akishajiunga na chuo anaingizwa kwenye mitandao na anasoma kwa kupitia mitandao ya TEHAMA. Tunatoa hata mihadhara kwa kupitia mitandao ya Zoom. Kwa hiyo wakati wowote mahali popote unaweza ukasoma. Lakini kwa nini tunaita Chuo Kikuu Huria? Nafikiri hiyo nitaka nieleze. Uhuria ni nini? Watu wengi hawauli uhuria ni nini. Uhuria maana yake ni kwamba ni uhuru wa kusoma kwa jinsi inavyoendana na mwenendo wako mwenyewe wa maisha. Kwamba hatumlazimishi mtu kuja kufanya mtihani. Kama ana shughuli nyingine aendelee tu, atakapopata nafasi aje kufanya mtihani. Hilo halipo katika vyuo vingine. Vyuo vingine usipohudhuria mtihani unafutwa au unafukuzwa. Wanaita unapewa disco. Lakini pili, elimu yetu ni kama mashindano ya marathon. Mnaanza pamoja lakini kila mtu anamaliza kwa kadri ya kasi yake. Sio lazima mkianza pamoja eti mmalize pamoja. Huyu anaweza kawa ndio amejifungua akaahirisha akarudi tena baadaye kuendelea. Huyu anaweza kapata kazi akahama kituo, au anaweza kawa na shughuli tu inamlazimisha aende China, aende wapi. Akirudi anaendelea kwa kadri yake, kwa kasi yake mwenyewe. Kwa kila mtu anasoma na kumaliza kwa wakati wake. Lakini katika chuo chetu tunao mfumo unaoitwa on demand examination, kwamba mwanafunzi akiwa tayari amejiandaa na ratiba ya mitihani iko mbali, hawezi kusubiri. Kwa hiyo hawa wanaosoma kwetu mara nyingi ni watu ambao wanaona kama ni walichelewa, sasa wanataka waharakishe. Tunaita second chance learners, yani wenzake aliokuwa nao sekondari walishaenda vyuo vikuu, yeye akaenda kwenye biashara, akaenda kwenye kazi. Kwa hiyo sasa anataka amalize haraka. Kwa hiyo tuna mfumo wa kupata mtihani wakati wowote unaitwa ODEX, On Demand Examination System. Unaandika barua, unasema mimi naomba mtihani wa somo fulani siku fulani, tunaandaa popote ulipo tunakupelekea mtihani. Lakini pia tuna mfumo unaitwa On Demand Graduation. Vyuo vingi ukimaliza kozi unasubiri mpaka Novemba au Disemba ndio graduation. Unakaa labda umemaliza mwezi wa pili, sasa inabidi ukae mpaka mwezi wa 11 ufanye graduation ndio upate cheti. Kwetu sio hivyo. Kwetu ukimaliza masomo dakika hiyo hiyo unaomba cheti chako. Matokeo yake yakishapitishwa na mwenyekiti wa Senate, unapewa cheti, transcript na certificate. Unaondoka. Kwa hiyo ndio maana tunasema ndio uhuria wenyewe, kwamba sasa tubani sana watu kwa mifumo ya kizamani ya kujifunza. Tuna mifumo ya kisasa na tunamruhusu mwanafunzi kusoma mahali popote wakati wowote.
Hayo aliyosema Profesa Bisanda ni mambo makubwa ya msingi, na kama alivyosema profesa, elimu jamani haina mwisho. Vyuo vingine Kujiunga unaulizwa mpaka umri. Chuo Kikuu Huria huulizwi umri. Mimi nakumbuka yule marehemu Profesa Pius Ng'wandu, baada ya kuhitimu na PhD zake 4, alikwenda kusoma sheria chuo kikuu akiwa na miaka zaidi ya 60, Chuo Kikuu Huria. Hata mimi mwenyewe Pascal Mayalla mnavyoniona hapa, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa kujitegemea. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, degree ya sheria LLB. Mkija kusikia naitwa Dr. Pascal Mayalla, ndio doctorate yangu nakuja kuichukulia hapa.
Karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana jamani, asante sana. Tuko nao, tunaendelea na vipindi hivi. Na kwenye hili banda la Chuo Kikuu Huria pia kuna dada mbele yangu namuona. Dada, utajitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Dr. Nangware Msofe, ni mkurugenzi wa kituo cha Arusha Open University of Tanzania. Na kwenye maonesho haya tumetembelewa na mwanafunzi wetu ambaye umri kidogo umeenda, lakini hakukata tamaa, akajoin na chuo chetu cha Open University of Tanzania. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kabla ya jina langu nikubaliana na maneno yako kwamba elimu haina mwisho. Mimi ninaitwa Felix Ringo na nimeanza form 1 mwaka 2019, mwaka wangu wa mwisho wa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Miaka 2019 form 1 na form 2, 2020 form 3 na form 4, 2021 22 form 5 na 6. Maksi zangu hazikujaa vizuri, nina E, nina S, lakini kupitia foundation nina nafasi yangu sasa ya kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo hapa napozungumza nina mitihani naanza tarehe 28, 29, 29, 28 mwezi huu ya MTT kwa kozi ya foundation, na baadaye nikimaliza hapo naunga annual exam, ile mitihani ya mwisho ya kumaliza, na tayari mwaka huu wa vijana wanasema, wana mpira wanasema afe beki afe kipa, lazima ushinde. Kwa hiyo chuo kikuu mwaka huu lazima kabisa. Na kwa umri wangu na miaka 55 sasa, nimetamani sana kusoma na nimejiendeleza katika mfumo usio rasmi sana. Nilibahatika kupitia dirishani kwa Daystar Nairobi, nimemaliza degree, yani samahani, nimemaliza diploma yangu ya theology, Pure African Theology. Wakaniambia hakuna chuo kikuu kitakuchukua bila kuwa na cheti ya form 4. Kwa hiyo nimepambana na sasa chuo kikuu Huria, nafurahi sana kumuona profesa wangu hapa, inanifungua njia. Mungu jalia 2030 na mimi nipate uprofesa wangu wa kusoma kabisa, sio wa kupewa. Kwa hiyo elimu haina mwisho, hiyo ni kweli.
Hongera, hongera sana.
Watazamaji, huu ushuhuda wa huyo mnaomuona hapo ni ushuhuda muhimu sana kwa Watanzania walio wengi. Wako Watanzania wengi wana akili nzuri, wangeweza kusoma na kuwa maprofesa, hawakupata fursa kwa sababu ya mahangaiko ya maisha haya na yale. Chuo Kikuu Huria sasa kimefungua milango. Huhitaji kuulizwa umri wala kuangaliwa ni miaka mingapi unakuwa profesa. Na mimi naamini nitatamani siku ya uprofesa wake. Jamani, Albert Member mtatuita tuje tutoe ushuhuda. Asante sana.